Nilitoa mziki like 5 years back.
5 years back.
5 years back. Na I used to, nilikuwa msee wa Buda sana.
Christine ni nani kwako maybe? If you don't mind, cause yes.
Christine. Christine ni
Na nikaseduce the lady, na actually leo ndo alikuwa atoke place ametoka akuje hadi kwangu. Na nikaona is the best day yangu na mimi saa wewe na wewe tupatane. Kama amekataa wewe mkipatana na yeye naweza kuwa the connector.
That's right.
Tupatane.
Ya Christine hapa.
Wewe ni mbaya, ungekuwa una drop music in every month.
Ah, itakuja inshallah, itakam na
Ah, unaweza beba industry ya Kenya na mgongo.
and of all ninaweza kupatia story fulani.
Yeah.
She's not.
Si yatima.
Si yatima. She was just killing me and not even helping her. Eh, naweza mkanya mbaya sana.
Unaweza mkanya mbaya sana.
Mbaya sana, hata usijaribu bro, usifanye vitu
Ladies and gentlemen, thank you for tuning in once again. I go by the name of Hao from Moha Classic TV. It's another day which God has granted me to perform what I perform daily. Hey, namazi nimewaata ni aje. How have you been? Yeah, so nilipata a missed call, ama nilipata a call from my friend akaniambia, you know what Moha, they have a traumatizing story nataka to share with you and your family. And nikamwambia, you know what, this is what I do daily. Mwana siku hapo on time. Yeah, so anakaa kwa hii maskani, nikiangalia vizuri haijaisha, na situtege tu tusikio tuangalie this guy ana try kuportray nini in the society, ama maybe amekuwa amekipitia nini in the society. You are watching your favorite Moha Classic TV. It's always peace and love, and we are here to empower. Kama ni kijana uko pale hivi uko below that na umelala, manzi, amka, changamka. Time is not on our side. Do what you are supposed to do. Na maisha utaona ikienda mbele, how sio? Yeah, so na kama if is your first time to check my videos, kindly don't forget to subscribe, like and comment, cause I'm always here. Yeah, so with my cameraman we just get in. Wow, Buda, watu wamejipanga. Msee ameamua kuangusha flat of 3. Wasanii jamani, wasanii, nani ako ready kuona msanii ni nani? Actually I'm eager tu. Nifungie hapo hivyo twende hivi. Tupige story 1 2. Moha. This is a thing. This is a thing. Yeah, so this guy is a biggest nini artist. Although ni sijui kama mnamjua, but tutege sikio. Angalie. Yeah, so this girl by the way, nilipewa kibarua na this my friend akaniambia, you know what, chunguza huyu demu anafanyaga nini, cause I've been paying bills kwake for the longest time by the way, na hakuna kitu imekuwa ikinifikia, hakuna nini. So I had to seduce the girl, ni fell in love na yeye, nika make date na yeye, tupatane around. You get my point? Na ajui kama huyo msee actually hii site ni yake, so namleta hapa kama home. It will be a surprise. Sasa tuangalie kutaenda namna gani, si ndio? Yeah, my people, don't just keep on subscribing to Moha Classic TV, because always a lot more. It's always coming here in this channel. Hey, take a pause, check him J manze. Goda afanye venye anafaa tu. Kwani msee ako wapi?
Utampigia?
Nisaidie na simu. Nafaa nimuone tupige story 1 2 3.
Unajua pin?
7 20 30 37 9. Tiririri. Tiririri. Moha. Ah, tu ndo huyo. Ye mzee. Niwe napigia hata.
Mambo.
Fiti sana aje?
Niambie bro.
Long time bana.
Niko fresh man, nimechill tu.
Ehe. Wa mimi niko pia.
Yeah.
Na kupigia upatikane.
Niko nimechill tu hii area mzee. Si nilikwambia na stay hii area tu yani. Niaje lakini?
Niko fiti?
Naona umekuja na kamera, kwani umenipangia nini tena mzee?
Ah, siku zote mimi na utanipata na makamera.
Niambie lakini bro, easy eh?
Easy.
Life naye ni aje?
Life kawaida.
Ya, mimi nimeingia mtaa kidogo nijipange pange huku ni aje, alafu ikifika matime by Thursday nitakuwa najitoa.
Utakuwa natoka huko. Naona uko na ma stress mbaya online ni nini?
Stress. Online naye siku hizi mziki nayo, mziki naweza sema ni
Ehe. Umefika wapi by the way mambo na music?
nilitoa mziki like 5 years back.
5 years back.
5 years back. Na I used to, nilikuwa msee wa Buda sana.
Aha.
Mtoi wa baba and ilikuwa na, lazima nimsikize.
Ni kweli, yeah.
And dada aliniambia music is not good kwa ki Muslims, so like mi nikaona nimsikize kidogo because I was young.
Your father.
Yeah, my father.
Kwani Muslims hawapendi music ama ulikuwa unafanya ama unafanya what kind of a music?
Unajua I started to do Clubton.
Clapton.
Yeah, lakini sasa unajua Clubton inakuwaga na story za kuimba kuhusu madem, kuimba kuhusu vitu mbaya mbaya hizo. So like for us huwa tuna pray like 4. Watu wanaenda mosque 4 na hiyo kuzuia, mzee alizuia maybe at that 4 mziki inaweza kuwa inaimba na watu wanafaa kwenda msikiti na unaita wase place ingine, but nikamshow nikatry kuimba Maumivu.
Yeah. Maumivu. Nimeona hiyo ngoma ni kali mzee.
Yeah. A very nice video.
Ah.
Nimetolewa na Motif na Motif the Don, Khaligraph producer.
Aha. The Don. Kazi yake?
Na nani na kazi yake kwa best na Nizo Mons ndo alirecord the video. Aha.
Yeah.
So nilikuwa nimetoa hiyo mziki nikaona ni kama nitulie kidogo juu ya mzae na pia nikaamua nitoe Maumivu because si Clubton mzee aingie box.
Ni kweli.
But for now amenipatia free time, ameniambia wewe ni mtu mbigi, you can do your things, na inshallah by soon hivi nitakuwa na release a new song. Yeah.
Kweli.
Nimeona umekuja kunitembelea na hujakuja kwa history ya mziki, si ndio?
Mbaya. Sijakuja kwa story ya muziki.
Yeah.
Nimeleta na demo anaitwa Christine.
Yeah.
Christine ni nani kwako maybe? If you don't mind cause eh.
Christine. Christine ni naweza sema I knew her aunt.
Oh.
Nilikuwa najua aunt yake. Tumekaa na yeye, aunt yake alikuwa na stay sides of Kisumu.
Kisumu, yeah.
Yeah. So alikuwa ni kama tulikuwa ni kama majirani some kitu kama hiyo, eh?
Ilikuwa workmates.
But si karibu sana.
Yeah.
Nilikuwa namjua, then kukuwa na Christine alikuwa mdogo sana.
Christine alikuwa mdogo.
Yeah, ni si msichana mkubwa vile. Alikuja kusoma Nairobi.
Yeah.
And nikaambiwa, the auntie told me nani yake amekufa, wazazi wake wamekufa.
Wazazi wa
I think nilikuwa nishakwambia hii kitu kwa simu.
very unfortunate, yeah.
And kuambiwa wazazi wake wamekufa, I was like sikusikia poa. And the husband of the auntie alinipigia akaniambia, Christine sasa saizi tunataka kwenda shule tuone vile tutamsaidia.
Kweli.
So nika decide like me sikutaka any help. I paid everything. Now ni kama 3 years, eh? And nikapigiwa simu. And that's very serious. Unajua bro, eh?
You paid everything. Ulilipa wapi like?
I paid like nililipa shule yake, nilikuwa nalipa like namtumia after every some month pia pesa yake ya kutumia na shule pia namtumia, shule natumia auntie yake ndo alipe.
Ma upkeep.
So nilipigiwa simu na counselor
Kansla wake. Ehe.
wa shule akaniambia the lady hajalipa for 2 years. That's like tukipiga hesabu ni kama 1.2. Wachana na pesa ya matumizi.
So hata shule yenyewe hadi hujui kama udemu ashaingia.
Sijui bro, siwezi sema sijui. And ni kasichana kadogo, mi nilikuwa namsaidia ili kesho akiwa na bwana yake ajisaidie huko mbele, because for me I have my family, I have my wife, niko na mtoto.
Kweli, yeah. Na hukuwa na string attached hata totally.
Hakuna hata in case akikuwa hapa, she will tell you sijawahi kumwambia kuhusu anything about love, anything about kitu yote.
Yeah.
Me I just used to pay hizo vitu zake kusaidia, as you know Muslims, yeah.
Yeah. How they do, yeah, sure thing.
Napenda tusaidia.
Yeah, napenda kusaidia a lot. Niko na swali moja kwako.
Niambie mzee.
We talked like 4 days ago. Time tu uliniambia una string attached na udem, ni throw my stones.
Na nikaseduce the lady, na actually leo ndo alikuwa atoke place ametoka akuje hadi kwangu. Na nikaona is the best day yangu na mimi saa wewe na wewe tupatane. Kama amekataa wewe mkipatana na yeye naweza kuwa the connector, tupatane kwa watatu so that maybe you can talk about it.
That's nice.
Unaonaje?
For me, I have no problem. Ukimleta like we talk. Hata mimi ningependa kujua 2 years alifanya nini.
Alifanya nini?
Because for me, I'm digging my money very hardly.
Ni ukweli.
Yeah, and nilikuwa namsaidia. She's not my daughter. She's not my partner.
Yeah.
I was just helping her.
Na hii nini, hii pesa ilikuwa kama ngapi ukiestimate kwa hiyo mwaka?
I already told you, nikiona ni kama 1.2, kitu kama hiyo.
1.2 million.
Yeah, kitu kama hiyo. Just imagine. Kama wewe, just imagine.
Does your family maybe ama your wife know about all this?
My family, I think siwezi ambia wife yangu because
Najua.
I used to, nimefanya hii like for 3 years, eh? Wife yangu nimemoa like hiyo tu 3 years tuseme back, eh?
Yeah.
So like na ilikuwa mbele yake. I used to pay before nioe bibi yangu.
Mbele yake. Yeah.
So nikaona tu hakuna hata haja ya kuambia wife juu sikuwa natumia msichana direct.
Ni kweli.
I used to send her auntie the money. Unaona?
Yeah.
It's very painful. Hata ungekuja na hizi story hapa.
Huku unazitaka.
Sikuwa nazitaka.
Umeongea na udem of late?
Mimi nimefikiria unakuja story ya kuniuliza mambo ya mziki nini, unaleta story ya Christine hapa.
Ya mziki nini nini. Wewe ni mbaya, ungekuwa una drop music in every month.
Ah, itakuja inshallah, itakam na
Ah, unaweza beba industry ya Kenya na mgongo.
ya, mi nilikuwa na work sana na kina Masauti, walikuwa pale kwa studio akitoa Kiboko, nilikuwa natoa Maumivu hiyo.
Yeah. Maumivu.
Kuna ingine kama hata Motif ako naye, nitai release very soon. Yeah.
Yeah, sure thing, sure thing. Huyu demu ukipata maybe hii do alikuwa anaitumia in another way, in a bad way, how will you react?
In a good way. Okay.
How will you do?
Obvious ametumia in a bad way.
Si good way.
Obvious bro. Because ukiona auntie yake like last alinipigia, alikuwa anataka pesa.
Yeah.
Akaniambia utaendelea kumsaidia, and then the aunt alikuwa somehow like harsh kidogo, utaendelea ama utawacha? So I was like, na nilikuwa nishapigiwa simu nikasema this a lie na bro, hata kama ni wewe.
Na ungefanya nini? Si
Mimi nilikuwa namsaidia like nimejua ni yatima. And of all ninaweza kupatia story fulani.
Yeah.
She's not.
Si yatima.
Si yatima.
Ako na wazazi.
Nilijua hana baba, hana mama, but mzee, hiyo that's very painful because wallahi si kitu ya kuongea hata unajua.
Ah, manze, it's painful. It's painful. Eh, totally, totally.
The lady ako na baba, ako na mama, the aunt ni broker. She was just killing me and not even helping her.
Hujaamua kwenda kuripoti?
Asa bro, hata utaripot aje? Tell me, unaweza report aje vitu kaa hiyo?
Utaanza kuripoti.
Karao
Tunaambiangwa pia ukisaidia naye mkono hadi hii sijue wewe umesaidia.
alafu karao pia anaweza kuambia hizo ni shida zako. I'm sure hata the lady atakwambia who told you to pay for me this?
Yeah, sure.
Unaona? So mi naweza sema ni msichana ajijue, ajielewe na ajue mimi sikuwa na any intention na yeye ama ati amalize shule I'm going to marry her, no.
Kweli. Yeah.
Nilikuwa na I wanted to help her. Kesho yeye asaidie husband yake, not me.
Kweli.
Unanipata bro? Yeye maisha yake yeye asaidie bwana yake. Hiyo ndio ilikuwa life yangu, unaona?
Kweli.
Because niliambiwa ni yatima and she's the only daughter.
She the only daughter.
Kumbe ako na mama, ako na baba, I'm also nafikiria sana ako na mabrothers. Ah, sasa utasema nini kama wamekudanganya mama na
Unaweza taka kumuona maybe, unaweza taka umuulize maswali mbili tatu.
naweza mkanya mbaya sana.
Unaweza mkanya mbaya sana.
Mbaya sana, hata usijaribu bro, usifanye vitu kaa hizo.
Sitafanya kitu kama hiyo na siwezi jaribu but
Na pia ukimuita mi siwezi mind. Naweza mkataza cause mi hata umenipata. You came unataka kunihoji story za usanii, nimekubali, nimekukubalia, ukaniletea story za udem. Let me tell you one thing bro. Eh? Nimekupea the full story, I think you have it.
Yeah.
Na huyu msichana nimemfanyia everything, brother.
Yeah.
Unaona? She's not my girl, she's not my anything.
Yeah. Yeah.
Niliambiwa na auntie yake vile nilikueleza. Ongoza.
Kama huyo auntie ndo alikwambia mi nasoma, mbona wewe ulimsikiza? Si ulikuwa tunatuma do. Mi auntie aliniambia ni deal in case niulize niseme yes nasoma na sikuwa nasoma.
Is the parents dead ama they are still around?
Anajua
Wazazi wako ama they are dead?
Wazazi wako.
Ako na baba na mama, hata mandugu ako naye, na niliambiwa na auntie yake mdem ako peke yake kwao. Dad alikufa, mama alikufa.
Hiyo ilikuwa story yako na yeye. Hiyo sio ya kwangu mimi, hiyo ni auntie yangu huko.
Brother,
Mimi natoka hiyo story, mimi hakuna mahali nitakuwa na information.
bro, the first thing amekuambia ameplan na nani?
Na auntie yake.
It was planned with my aunt.
It was planned with my aunt.
Wewe ndio ulikuwa fala. Yeah, huyu msichana hata bro mimi sioni tunaongea nini bro. Ningependa sana nione auntie yake. It will be very nice akue hapa we talk like shit.
Shika chini na mwongee.
Hata kama unaongea content, unatengeneza content yako, mimi I don't fucking care because unafunza wengine. Call her aunt tumalize hii shughuli, ujue ni nani ndo mwenye makosa, but me I talk to her aunt. Niko na namba yake naweza kuonesha bro. Naweza.
Cheki when you dem ni innocent. Look at this girl. Auntie.
Innocent ulipatana naye wapi church?
Auntie. Sasa ndio nimeamini wewe ni auntie kweli.
Excuse me. Kwani nakuanga nakaa nani? Shosho yake ama?